Mimi Kai namjua tokea utoto wake. Ana tabia ya kususa. Na haswa akiambiwa jambo ambalo kasingiziwa yeye hakulifanya, ndio anasusa kabisa. Sasa kuna kitu kimoja. Mpaka simu yangu sasa hivi yeye kupokea apokei. Apokei kabisa simu. Kwa hata sijui yuko wapi.
Na kweli yenye mpaka saizi hajaonekana.
Lakini si unaweza kaongea na wale kina Sambongo? Ongea nao tupate kujua Kai yuko wapi.
Unajua yenye ya Wasambongo wenyewe na masharti yao. Pale penye ndoa iko kaa sawa sawa. Hapo penye sasa na wenyewe wanafanya kazi kupitia hiyo. Tena wenyewe unaona ndoa sasa yenyewe imesambaratika. Wasambongo hata niwaite waangalie. Hawanionyeshi kitu. Hawawezi kuonyesha.
Wewe ni nani unapokea simu ya mume wangu sasa hivi usiku?
Mimi ni mke mwenzio. Na mimi ni mwanamke ambaye nampatia furaha mumeo. Maana wewe naona umeshindwa kabisa kumpa furaha mume wako. So, usipate shida sana kumtafuta. Nikishampa kile ninachotaka na nikihakikisha ana furaha, basi atarudi. Usijali kipenzi changu. Nakupenda, msalimie na mtoto. Bye.
Fiki! Gwe! Kuliza fiki. Joba lero. Unaumwa.
We. Unalia nini? Unalia nini?
Unapiga kwa umepiga sana kamba. Subiri. Mbona nipiga sana?
Sijamaliza. Somo. Somo. Wewe. Njoo hapa. Wewe. Somo. Wewe Somo.
Nimechoka. Mimi nimechoka mimi.
Zuri. Kwa nini unapenda kulia? Nini kinachokuliza? Hebu tuambie basi.
Joba lero.
Mimi nachoka. Kwa nini mimi kila siku? Yaani sisi tumekaa tuna wasiwasi. Tunamwaza Kai, tunapiga simu. Yeye amekaa huko tu ana. Mimi huwezi amini. Mimi nimempigia simu Kai, kapokea mwanamke. Amna. Sio tu kupokea. Huwezi amini, ananikashfa. Ananitolea kashfa mimi. Ananiambia mimi siwezi kumtunza Kai.
Na siwezi kumpa furaha mume wangu. Kwa nini lakini Kai ananifanyia hivi? Lakini kwa nini mume wangu ananifanyia hivi baba? Mbona mimi namuonesha uaminifu mkubwa, namuonesha upendo wa kila hali, kila siku kuniumiza mimi.
Somoe. Somoe. We. We Somoe. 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 Ha? We Somoe. Somoe, tulikuwa tunacheza hapa sasa hivi jamani, kipenzi changu. Somoe, usinifanyie hivyo bwana. Somoe. Usifanye hivyo, tulikuwa tunacheza. Somoe. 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 Somoe, tuko tunacheza tu, tuko tunatania na kipenzi changu Somoe. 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 Somoe.
Po nyamaza nguti batama. Yenye ya simu yenye kila siku nasema ya simu yenye saa 5 eh? Pengine mwenyewe kwanza sasa amechanganyikiwa, basi pengine amedondosha yenyewe simu, wameokota yenyewe imefika mwenye mikono haramu, ndo wenyewe hawa sasa wanakuchanganya tena akili. Tena ungalila fijo ama sosi kama nunu ulimwana nini? Una mtoto mdogo alafu wenyewe unalia sana, haifai eh? Poji kaza unyamazi yenyewe hayo yasimu hayo yasikumalize akili eh? Yatarudi mwenyewe tutajua yenyewe yako vipi. Kali
Nzuri.
Pilikisi yake baba kwako kujua.
Mimi najua jinsi gani Kai anapokupenda. Na Kai hawezi kuthubutu hata mara moja kwa kufanya kitu kibaya. Najua upendo wake kwako ukoje. Hebu punguza hizo jazba. Punguza kabisa. Kuwa na amani. Kama anavyosema bibi hapo. Inawezekana kaangusha simu, watu wameshaokota, basi wanaamua tu kuongea lolote wanataka kuongea, ili mradi tu apate kuwaudhi watu wengine. Kai hawezi kufanya hilo jambo. Sawa, bibi, mimi natoka kidogo.
Naona giza mbele miujiza, hata sijui nitafanya nini, na yananimaliza, yashanichosha, hata sijui yatakwisha lini.
Jamani,
Yamenizidia.
sasa Somoe, nafanyaje mimi saa hizi? Somoe, nafanyaje? Somoe, nyanyuka. Somoe. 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 Somoe, nisamehe. Somoe.
Wameshika hivi nilikuwa nimebana ile pumzi kiukweli ukweli. Mpaka shida kupumua. Pumbavu mwenzangu. Basi nikwambie, katika siku ambayo nimejua mimi Somoe napendwa ni leo.
Unajua kuli. Yes, Somoe. Somoe, alafu nahisi uko naletea kwa hapa kwa sababu unasikia. Unajua leo umegoma kuoga. I enjoy baby.
Hivi Somoe, kwani umeamua kunifanyia hivyo? Eh? Hivi unajua kwamba umeutikisa sana moyo wangu? Hivi sio vitu vya kufanya kipenzi changu, hivi vitu vya kutishana. Mimi roho yangu umeweka juu, eh? Hata hilo tumbo lipotokea sijui limevurugika kweli kweli hapa. Najisikia kwenda tu chooni muda wote. Eh? Umekuwa na kufungulia koki ambayo sijui hata ilikuwa. Kwa nini sasa?
Mimi basi samahani. Mimi kwa nataka tu nipime imani yako na nipenda kiasi gani.
Takuja kuuana bwana. Sasa imani gani mtu unamtishia mtu mwenzako roho kabisa? Yaani kwa kama mambo ya Hussein machozi mtu kafia geto.
Basi baby, nikuulize swali Kilamba. Pumbavu mwenzangu. Naomba uniambie kwa ufupi tu kutokana na hichi kitu nilichokifanya. Wewe umejifunza jambo gani?
Mimi roho yangu tu hapa ilikuwa inanienda mbio kusema ukweli. Yaani hakuna kitu chochote nilichokuwa nafikiria zaidi ya kwenda jela.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hivi vipi? Nakuaje?
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hivi vipi? Haipatikani tena. Sawa.
Mimi naenda Sega dani. Unaingia pale unasikia mwali, mwali. Saa 7 mchana unapewa wali maharage, usiku unapewa wali samaki. Kigodoro kile pale. Unasikia ulichokula karibu katika ndoa.
Aya, sawa. Sasa tuseme kwa mfano hili jambo lilotokea mimi nifanye kama utani. Je, ingekuwa kweli? Kweli kabisa mtoto watu ndo nimezima, ungefanyaje?
Mimi nimeshakwambia naenda jela, mimi nakuwa mwali. Napata kibaba kinanihudumia.
Sasa hapa kuna kitu cha kujifunza. Sikia nikwambie, mpumbavu mwenzangu. Mimi na wewe tunaishi tu. Wewe nyumbani kwetu hakujui. Mimi nyumbani kwenu hawanijui hata huyo mmoja. Hebu niambie hapa kikitokea kitu tunafanyaje? Maana tumechukuana tu tunaishiishi tu. Zaidi ya kutujua tu akina Zuu ambao akina Zuu sisi ndugu zetu, ni family friend. Kwa hiyo ninachojaribu kukwambia mpenzi wangu, na kuomba lakini kesho ikifika asubuhi na mapema nikupeleke kwa mjomba wangu. Yaani huyo ndo mimi ndo kila kitu kwangu. Yaani akuone, atambue kwamba kuna mwanaume mimi naishi naye. Ili likitokea lolote lile ajue tuna, yaani wewe kwa ufupi ujue tunaanzia wapi.
Na mambo ya ndoa yafanyike. Nachoka kukaa hivi.
Na mwenyewe nachoka.
Unachoka nini?
Kwa sababu mafaili yangu ananiambia kabisa, kumbukumbu zangu zinasema wewe Sumoya hapa mjini huna ndugu. Au umesahau ile siku ulivyojitambulisha pale mbele ya Zuu Kai na mimi? Ulisema wewe huna ndugu zaidi ya mama tu ambaye yuko huko. Na kwa bahati mbaya ndio hivyo. Haya, huyo mjomba anatoka wapi? Nachoka mimi jamani.
Usichoke. Sasa mimi hapo mwanzo nilijitambulisha kama nani? Si Batuli. Sasa niliingia tu pale kwa sababu. Kwa hiyo nilifanya vile ili wawahi kunipokea. Lakini mimi nina mjomba wangu vile gentleman. Muelewa kabisa, atakuelewa. Smart.
Sasa kama wewe umeamua hivyo, mimi ni nani nipinge? Hilo ni wazo zuri. Twende nikajitambulisha kwa mjomba, angalau nikiwa niko niwe kihalali kwaju. Napiga kwaju kihalali.
Maana hapa tunaandikiwa tu mizambi zambi ya ovyo. Basi tuendelee kucheza.
Nasema dhambi za nini? Hamna dhambi.
Basi tuendelee kucheza.
Sitaki kucheza tena mama.
Ya mwisho nakupiga.
Sitaki.
Basi na wewe zimia kiungo.
Sitaki. Mambo ya kuzimia inaweza kaondoka milele.
Mwanangu, mbona usiku chumbani kwangu tena?
Mama, yaani siwezi kupata kabisa usingizi. Natoa wapi usingizi kwa mume wangu yupo hospitali?
Zatiti, mbona haya mambo tumeshazungumza muda mrefu? Eh? Nimeshakwambia kwamba Tasha atapona tu. Kikubwa tumuombe Mungu usiku na mchana. Tumuombee.
Ni kweli mama unachosema, na mimi nakuelewa sana. Hata hivyo, kuna kitu nilikuwa nimefikiria, lakini naomba unisamehe kwanza kama nitakuwa nakosea.
Hapana, niambie tu.
Ni kuhusu yule mtu ambaye anataka kumsaidia mume wangu Tasha kwenye matibabu yake. Nimekaa nikafikiria mama, kwani tusikubaliane na yule mtu ambaye anataka kumfadhili mume wangu ili hali yake ikarudi kama mwanzo, na kama inawezekana iwe siri kati yangu mimi na wewe, kwa sababu Tasha hataki kusikia kabisa ile swala. Sijui unafikiriaje wewe mama?
Yaani mwanangu, umeenda sawa na ninachokifikiria. Hata mimi mawazo yangu yako hivyo hivyo. Hofu yangu tu ni kwamba Tasha hapaswi kulijua hili, kwa sababu hataki kabisa msaada wa ujamaa, hautaki kabisa. Na mimi sitaki kumkwaza mtoto wangu, lakini sina chaguo, sina jinsi. Na yeye ameshakubali kuishi hivyo hivyo kama amekosa msaada kwangu au kwa mtu mwingine yoyote. Amekubali matokeo, ataishi hivyo hivyo kuliko kusaidiwa na mtu mwingine yoyote, hususan yule bwana. Na kwa kuwa sina chaguo, itatulazimu tu tukubali msaada wake. Ila mwanangu, ibaki kuwa siri kubwa sana.
Nyamaza, yenyewe kichwa itauma na mtoto mwenyewe atashindwa kunyonya. Isire. Tafadhali. Umempata?
Bibi, kiukweli hata mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Lakini bado na imani. Najua Kai atakuwa yuko katika mikono salama. Hata sisi wenyewe wote inabidi mioyo yetu tumkabidhi Mungu. Kai yuko salama. Kai ni sawa sana na simba. Simba huwa anaunguruma sehemu yoyote. Nina imani atakuwa yuko salama. Na hata kama tuna mawazo ya kumwazia mabaya, naomba tusimwazie mabaya. Mungu atamlinda. Na hata hilo swala la kumwazia Kai anaweza kuwa na mwanamke, hapana. Zuu mwanangu, naomba futa wazo hilo.
Mimi nimekuelewa mama, na labda tu nikuahidi kwamba hii itakuwa ni siri yangu kati yangu mimi na wewe. Na hata hivyo, Daniel Mdimu mimi alinifuata na akataka kwamba niende nikatoe taarifa kituo cha polisi kuhusiana na yule mtu ambaye anataka kumsaidia mume wangu Tasha. Kwa hiyo nilikuwa naomba mama, hii ibaki kuwa siri yetu, kwa sababu atakapojua mtu mwingine italeta shida sana kwa mume wangu. Na ukizingatia Daniel Mdimu anafanya kazi na yule askari ambaye alimkamata Chiko. Kwa hiyo hii ni changamoto upande wetu mama.
Sawa, mimi sikupingi mwanangu. Mawazo yako kwangu ni mwongozo. Yeye anachokiomba na mimi ninachokihitaji ni yeye apone tu basi. Na kwa kuwa namba za mzee Ganyei ninazo, itanilazimu nimpigie ili kesho tuonane, nizungumze naye hili swala.
Sawa mama, jua kwamba mimi nakutegemea sana kwenye hili.
Tunategemeana mwanangu, mimi pia nakutegemea. Wewe ndo faraja yangu.
Haya basi, mimi nikuache upumzike.
Nashukuru sana mwanangu, na ukalale sawa?
Sawa mama.
Haya mama.
Naona giza mbele miujiza, hata sijui nitafanya nini, na yananimaliza, yashanichosha, hata sijui yatakwisha lini. Aya yamenizidia, aya yameninoga.
Good morning, baby.
Belina, hapa ni wapi? Na nimefikaje eneo hili?
Hapa ni nyumbani kwangu na umefika mwenyewe kwa miguu yako.
Unaongea nini Belina? Yaani nimefikaje nyumbani kwako? Ni kwa misingi ipi? Belina, please kaa mbali na mimi. Naomba ujiheshimu, mimi ni mume wa mtu. Kwa hiyo unataka kusema mimi na wewe
Tume sex.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.